Kwenye kisa cha kwanza, mwili wa mwanamume aliyetambuliwa kwa jina William Mwangi ulipatikana asubuhi katika gari lake ukiwa na majeraha ya risasi. Kwa mujibu wa wakazi, huenda mwenda zake aliuawa na afisa wa polisi ambaye wakazi wanadai walikuwa wamezozana kwenye klabu usiku wa kuamkia leo. Afisa wa polisi anayehusishwa na mauaji hayo amekamatwa kusaidia polisi katika uchunguzi. Kwingineko, mwili wa mvulana anayekadiriwa kuwa wa umri wa miaka 5 ulipatikana umetelekezwa barabarani mtaani Kariobangi leo asubuhi. Inaaminika mtoto huyo aliuawa kwa kunyongwa kwa leso iliyopatikana imefungwa shingoni mwake. Mwili ulipelekwa kwenye hifadhi ya maiti ya City huku wakazi wakitaka wazazi wa mtoto kukamatwa kama washukiwa wakuu kwenye mauaji. Katika kisa kingine mjini Limuru, msichana wa miaka 6 aliokolewa na majirani kutoka kwa shangazi yake aliyekuwa akimtesa kwa kumpiga na kumfungia nyumbani. Majirani walimwokoa mtoto akiwa amefungwa kitandani akiwa na majeraha kutokana na kichapo. Mshukiwa tayari amekamatwa. Mshukiwa alijitetea kwa kusema kuwa alikuwa akimtia nidhamu mtoto huyo baada ya kuachiwa na mamake kumlea. Na katika kaunti ya Kajiado, mamia ya wazee waliokuwa madiwani kwenye utawala wa awali wamekosoa namna serikali ya kaunti inaendesha miradi ya kaunti. Wazee hao 125 sasa wanataka kuhusishwa kwenye maamuzi kuhusu maendeleo, wakisema wangali na maarifa yanayoweza kusaidia kaunti hiyo kimaendeleo. Daniel Mule, NTV.